Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Kamera yetu bado iko ndani ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo hapa inakutana mtu mzima kuitwa Yao Attohoula Kouassi. Huyu ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni beki anayesaidia timu hiyo kuhakikisha kwamba inafanya vizuri, lakini hawaruhusu goli ama kuweza kuwaacha wapinzani kuweza kutoka na ushindi. Sasa leo tumemulikia kuhusiana hatma ya mchezaji wa Yanga Yao Attohoula Kouassi ama Attohoula Yao, ambaye yeye bwana aelezea hatma yake hapo katika jangwa la Jangwani ama Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni kitu gani ambacho amekielezea na ni kwa nini amesema hivyo, ama ni kwa nini ameeleza hatima yake hapo Yanga? Je, anataka kuondoka? Na kama anataka kuondoka, anataka kwenda katika timu gani? Sasa yote hayo utayafahamu hapa kupitia kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Sasa habari kamili ni kwamba beki wa Yanga Kouassi Attohoula Yao ameweka wazi bado ana mambo mengi yanayomvutia ndani ya klabu hiyo na hajafikiria kuondoka. Amesisitiza anachokiona ni katika michuano ya kimataifa msimu ujao watafanya vizuri kuliko msimu huu. Yao ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Azam FC amekuwa nje kutokana na majeraha, jambo lililomfanya kushindwa kucheza hata mechi za hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa, na Yanga ilitolewa kwa mikwaju ya penalty kwa 3-2 dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Tangu kutua katika kikosi hicho msimu huu amekuwa na uwezo mkubwa, jambo lililosababisha kumkaribisha benchi Kibwana ama kumkalisha benchi Kibwana Shomari, huku akiwa ni beki anayeongoza kwa kuwa na asisti 6 ligi kuu bara. Ni miongoni mwa wachezaji watatu tegemeo ambao wote wametoka Ivory Coast katika kikosi cha ASEC Mimosas, huku wakitengeneza utatu hatari ndani ya kikosi hicho ambao ni Pacome, yeye mwenyewe na Aziz Ki ama Azizi Funguo. Akizungumza na gazeti la Mwana Sports, Mwana Sports alisema licha ya kupata matokeo ambayo hawakutarajia katika michuano ya kimataifa, lakini wamefanya kazi kubwa ambayo haiwezi kufutika na wamepata kitu kikubwa watakachokitumia msimu ujao. Aidha, alisema sasa wamekuwa bora kiakili, kwani mechi zilizopita zimetengeneza ujasiri kwa kila mchezaji na kujiona anaweza zaidi ya alivyofikiri, na wameonyesha ubora wa hali ya juu ambao hata wapinzani wao wameukubali. Nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba baada ya matokeo ya kimataifa naiona Yanga haiko mbali kucheza fainali au kuchukua taji ya ligi kuu ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao, kwani hakuna kitakachoshindikana na kinachohitajika ni ubora ambao sisi tunao. Nimeridhika na projekti ya Yanga na ninaamini niko sehemu sahihi kutokana na viongozi, benchi la ufundi na mastaa bora ambao wanakufanya ujitume zaidi ili kupata nafasi zaidi, alisema Yao Attohoula Kouassi. Mwisho wa kumnukuu. Lakini Yanga itacheza na Singida Black Star siku ya kesho Jumapili katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo mkoani ama jijini Mwanza. Sasa leo ilikuwa tu kuhusiana Yao Attohoula Kouassi kuweza kuelezea hatima yake ndani ya timu hiyo ya Yanga ambayo yeye ni beki anayehakikisha kwamba hapiti mtu wala haleti madhara mtu yoyote ndani ya klabu hiyo na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na kwenda Hatua zinazofuata. Hii ni kamera ya mwandishi, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.